Shusha ni mic basi.
Shusha kamera kidogo mbele hapo. Oya, kamera chini kidogo huko mbele, shusha kamera chini. Oya, shusha kamera chini kidogo kaka.
Yaani
Dada tulia.
Tumalize
Pandisha kamera, kamera babu.
Moja hapa uwanja wa Gege kubwa na kombe hapa. Kombe
Sikia nifungie huyu na shughuli naye kakata hapa.
nyumbani. Maana yake Ah, wewe shika hapo hivyo.
Nifungie hapa juu kwanza msike. Ndio wako na uzito vipi sasa?
Kuna mapokezi lakini kuna haya mapokezi ya usiku. Wananchi wameitika kile ambacho
Pitia pia kwenye nini? Kamera kwenye nini?
Kwa ile ambayo unaliona hapa, una nini cha kuambia wananchi?
Kwanza niwapongeze sana. Pigieni makofi.
Kamera chini kidogo.
Angalia huku mbele, angalia mbele. Wewe angalia, angalia yenyewe kama nani. Asikii sawa, fanyaje basi?
Angusha kamera chini kidogo kaka.
Angalia mita yote nini, angalia kwa
Seti hapo kamera chini.
Ah, wewe kulia basi.
Niwaambia leo hakuna kulala. Unaondoka hapa kidogo kidogo. Hebu
Amini, amini, amini.
Unaondoka hapa unaelekea makao makuu. Kesho unamaliza kazi.
Ina uzito kama kilo ngapi?
Ah, ili kombe.
500.
Uzito wake hivi. Kama zile rasta za jamaa ukizinyoa zote.
Sema baba, sema.
Sema baba, rasta hivi. Akibaki na nywele kama zangu ndio uzito wa ile kombe.
Mpango na rasta.
Rasta tulishawaambia shehe, tarehe 4 tunakwenda kumtambulisha Rasta kutoka Ulaya, Benjamin Mkapa.
Yule wa Ulaya.
Hamwamini eh? Hawaamini ujue.
Hawaamini.
Wananchi wameweza
Kamera kwenye nini?
Toyota kamefika, tunaanza msafara sasa kuelekea makao makuu kulipeleka kombe hili nyumbani likaungane na makombe
Kwa maiki yangu wale sasa
Wale mengi kibao mara baada ya kufanya usajili wa Prince Mpumelelo Dube, na wengi wakisema kwamba si mtu ambaye ana uhakika wa ukamilifu kwa msimu mzima. Ameingia tu kwenye mechi ambazo amecheza Tanga Afrika mabao mawili. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na Prince Dube?
Hakuna mtu mwenye shaka na uwezo wa Prince Dube. Hakujawahi kutokea Mtanzania anayejua mpira akawa na shaka na uwezo wa Prince Dube. Shaka pekee ambayo watu walikuwa wanazungumza ni majeruhi. Sasa majeruhi inakusanya fakta nyingi: unakula nini, unalala saa ngapi, unalala kitanda gani, vyote vinasababishia majeruhi. Kwa wakati anakula chakula kizuri, analala pazuri, ana marafiki wazuri, hata akiwa anakwenda kuota anaota makombe tu. Unapata wapi majeruhi? Wewe ungeumia kwa mfano. Ungekuwa Dube unacheza Yanga, wewe ungeumia.
Kule alikuwa hali vizuri.
Nasemaje? Dube alipokuja shehe, ujue majeraha na vyakula vyake. Kuna chakula ukila unaweza kaumia tu mwenyewe bila kuelewa. Sasa huku Dube anakula, nisiwaambie. Kodi za ndani hizo. Hiyo si za ndani. Lete swali lingine kaka. Kama swali imeisha, tuondoke tena makao makuu. Tupeleke mwali wetu.
Baada ya hapa mnaondokaje kwenda makao makuu?
Magari yetu yote yako hapa, tunakwenda kwenye magari yetu. Gari hilo hapo lipo nasubiri mashabiki, hilo gari la wachezaji dumbukia mule. Tunakwenda makao makuu, mwenyekiti na gari yangu hapo, tunafika mpaka makao makuu, msondo unaamshwa pale.
Tunakesha.
Tunakesha. Sisi tunakesha shehe, tunakulala sasa hizi. Kwa raha hizi usingizi unakuja.
Kwanza sasa hivi saa ngapi?
Na siku tushamaliza.
Sasa hivi saa ngapi?
Na siku tushamaliza saa 10 kasoro.
Saa 10.
Unalala saa ngapi?
Hebu lichumu kidogo.
Ali.